Mpaka sasa tumepoteza mihimili mitatu ya waigizaji muhimu ambao wote tunapaswa kuwaandikia RIP, yani rest in peace katika series, sio kwenye maisha halisi. Yani tumempoteza Tina ambaye ni kimya kimezidi kutawala as tukawa tunahitaji uthibitisho, je, ni mzima au amekufa? Kwa sababu tunaweza tukakurupuka kuandika RIP, kumbe mtu mwenyewe alikuwa amezimia tu akaokolewa, kwa sababu hata mwanzo kifo chake kilikuwa na utata mpaka kaja kuzinduka, right? Then mtu wa pili ni Abigail, kwa maana ya mamake na Suzy, amezikwa mzima mzima au amezikwa akiwa na majeraha mazito kwenye mwili wake, hasa baada ya kuchomwa kisu, right? Lakini mtu wa tatu ni Semeni, maskini ya Mungu, RIP. Mzee Tano amepokea simu, moyo umestuka, mwili umekufa ganzi. Make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa sahusika. Amiwa Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Na twende tuka analyze hii episode ili tuweze kufocus baadhi ya matukio ambayo maybe yata happen kwa next episodes. So tuanze na tukio la kwanza. Mzee Tano bana, baada ya kupokea simu kumeleta tafakari kidogo kwa upande wa mashabiki wakijiuliza kwa mshtuko alionao na vile ambavyo alikuwa na react kutokuwa karibu yake. Of course alimpatia talaka na vitu vingine, wameachana. Sasa huu mshtuko ambao anaupata una maana gani? By the way, wengi walifikiri akipewa taarifa atafurahi kwa sababu hampendi, lakini ukweli moyo sio jiwe, una nyama, right? Una damu ndani yake ambayo inasafiri katika sehemu mbalimbali kutoka eneo husika, si ndio? Moyo kazi yake ni kusukuma damu na sio kitu kingine, lakini kuna upendo ambao mzee Tano alikuwa nao ndani ya moyo wake. Thus mshtuko umekuwa ni mkubwa na taarifa zinakuwa ni za simanzi sana. Sipati picha John akiambiwa kwamba mama yako mzazi amepoteza maisha, sababu ni kwa sababu amekosa huduma. Sijui kama nielewe. Mwisho wa siku ameona ni bora tu, yani ni kama vile alikuwa ananyanyapaliwa kwa jinsi ambavyo Samia alikuwa anahisi kwamba hii sio sawa. Lakini kitakachomuuma zaidi John ni pale ambapo alishindwa kufikia muafaka wa kuelewana na mama yake mzazi. Hiki ndicho kitu ambacho kitamuumiza. I think matokeo ya nyuma unayakumbuka vyema, jinsi ambavyo John aliketi na mama, mama akamweleza ukweli, lakini John akaonekana kuwa mbogo sana. But by the way, last time wakiwa hospitali John ndipo amemwona mama yake kwa mara ya mwisho, lakini hawakuweza kuzungumza jambo lolote. Miafaka yao hawakuweza mimi kuiweka sawa, kitu ambacho huenda kikamgusa sana John katika upande wake na kafeel bad. Na huu ndio muda ambao Sandra sasa anachukua nafasi ya kumshauri na kumriwadha John ili akae sawa, kwa sababu nafasi ya ufariji sasa inahamia kwa Sandra kwenda kwa John. Je, ataweza kustahimili hayo yote? Na mapokezi ya msiba huu yakimfikia Sandra, anaweza kufeel what? Kwa sababu hakuafiki Naomi kuolewa na mzee Tano, lakini imeshatokea, mama amepoteza maisha. Maana yake Naomi anapaswa kurecover nafasi ile kwa ukubwa zaidi kuliko jinsi ambavyo wao walikuwa wakifikiri, si ndio? Sasa nikuulize swali moja. Unadhani kwa haya matukio ambayo yametokea hapa ndani, ukiachana na lile ambalo Sandra ameota ndoto kuhusu Suzy akitaka kumuua ama kumchoma kisu, kuna kitu gani ambacho Suzy kinaweza kikamuingia akilini baada ya kuona hata watu wake ambao hakuwategemea wamepoteza maisha pasipo kujua ni nani aliyeondoa uhai wake? Yaani kwa mfano mama yake na John, kwa maana Semeni, amepoteza maisha, taarifa ya msiba itakuwepo. Sasa je, kile ambacho kinamkuta Suzy kwenye maisha ya kawaida, ndoto za mang'amng'amu na vitu vingine, pamoja na mwitikio wa tukio la msiba la Semeni hapa nyumbani likitangazwa, ni kitu gani kitakachomjengea yeye nafasi ya kuthink about? Unajua yupo kwenye wakati mgumu na malengo yake na mbinu zake ovu bado zinaendelea. Mwisho wa siku hii series inaweza ikasaliwa na watu wa kadhaa. Wa kwanza anaweza kuwa ni Win, ni Sandra, Mzee Tano, maybe ikitokea labda Masai, kwa maana Masai na mke wake wanaweza wakawa hai, tuseme watakuwa sita. By the way, John sijamweka kwa sababu ana possibility kubwa ya kuweza kuondolewa maisha, kwa sababu Suzy hataki Sandra aweze kuzaa na John. Sijui kama mnanielewa hapo rafiki yangu. Right. So tunapaswa kuwa makini na mpango mkakati wa humu ndani. Even Naomi sijamweka kwenye listi kwa sababu anaweza akauawa, kwa sababu Suzy alisema atahakikisha kwamba hawa watu wanapotea kwenye uso wake. Je, haya yote yatawezekana? Na wengi wanatamani na kuona namna ambavyo hatima ya Suzy itakuwa ni mbaya, apelekwe na mteketa akafie huku kwa Manyampala itakuwa safi. Lakini kuna uwezekano hii series ikaisha katika namna ambayo wengi wakaumizwa jinsi ambavyo imeisha kwa uzuri au vile itakavyokuwa imeisha, tutaona hapo mbele. Lakini kawaza namna ambavyo mahaba kabla ya mahaba ya Win pamoja na King, nimepata ku reflect kitu fulani hivi kwenye maisha. Mzee Tano ataumia, alishindwa kumsamehe Semeni katika barua ambayo alikuwa ameiandika, lakini barua hii bana tuliichambua kwenye kipande kilichopita. Maandishi ambayo yaliandikwa kwenye ile karatasi ambayo Semeni aliandika na hii ambayo imemfikia Mzee Tano hayakuwa sawa. Sijui ni makosa katika anyway, inaweza kuwa ni mistake. Yes, ni mistake katika kufikisha kile ambacho maybe karatasi ile ambayo alikuwa ameandika Semeni ilipotea kwa bahati mbaya, haionekani. Kwa hiyo muda unakwenda na mashabiki walikuwa wakihitaji kazi, kwa hiyo wakabidi waandike tu karatasi nyingine ili tuweze kupewa. Anyway, yote kwa yote ni makosa katika uandishi, ni vitu ambavyo ni vya kawaida, kwa hiyo hatupaswi kuvilaumu kwa sababu tumepata kile ambacho kinapaswa kupatikana kwa namna nyingine. Sasa tukija kwenye namna ambavyo Mzee Tano ataumia, ni vile ambavyo watu wengine pia hukumbwa na masononeko kama hayo kwenye jamii. Yaani mtu anaweza kaa anaomba msamaha, hujamsamehe, lakini siku amepoteza uhai unaanza kukumbuka lightning, ile ni mbaya kwa sababu unabaki na why, kwa nini moyoni, ambayo haiondoki daima. Sijui kama umenipata hapa rafiki yangu. Yes. Na tukija kwa upande sasa huu wa King pamoja na Win, I think hivi karibuni kuna uwezekano Mzee Tano akaafiki kwamba hawa watu waishi tu kama mke na mume kwa sababu hakuna namna. Sandra ameshamchagua John. Nakumbuka ndoa bado haijatangazwa. Yes, nasubiri ndoa. Sasa sijajua ndoa itafungwa ama yani haitafungwa. Ngoja tuone mwisho kwa sababu huenda kukawa kunono zaidi kuliko hapa ambavyo tunapona. By the way, wengi wamethink about hizi series episode hii ya leo kwamba Timothy, nimepata maswali mengi kupitia inbox WhatsApp wakiuliza kwa nini mbona hii kama series ya leo ama episode ya leo haina concepts nyingi, imekuwa fupi sana. Nikasema yawezekana kulingana na uzito wa matukio ambayo yanakuja imekuwa fupi ili kuyaita matokeo makubwa ambayo yanaweza kagusa hisia za watu. So Win na King tuwatakie safari njema kwenye maisha. Mnakwenda kuwa mke na mume. Win na King. Lakini Mzee Tano tunamuomba akubali tu kwa sababu hakuna namna. Kama atakataa mambo yanaweza kuwa ni mazito zaidi, lakini Sandra anaweza kaketi na mzee na kumweleza uhalisia, kila kitu kikawa sawa. So I don't know mwafaka wa Suzy utakuwa wapi. Kesi zake mbili kwa sasa zipo kituoni. Kuna kesi ya kwanza ile ya Sandra waliporipoti kwamba ametekwa, si ndio, pasipo kufahamika ni nani ambao walihusika. Lakini kesi ya pili tunakuja kuzungumzia kipindi ambacho Mzee Tano amepeleka kesi kituoni ifanyike uchunguzi ni nani aliyefanya haya yote katika kumfanyia unyama mtoto wake Sandra. Kwa hiyo kesi hizi mbili huenda mwishoni tukapata mwafaka wa huyu mtu anafungwa ama anabaki kuwa mzima uraiani. Upande wa Masaila na mkewe Melissa na I think wao kwa upande wao wameshamaliza jukumu lao. Sasa sijajua wamekimbia au ndiye aliyetoa taarifa, kwa sababu sijajua aliyetoa taarifa, I mean sijafahamu aliyetoa taarifa ni nani kati ya Masaila au daktari, I don't know, lakini vitu kama hiyo anaweza kama Masaila ametoa taarifa kwa sababu alipaswa kumuuguza kwa sababu ni baba wa mtoto, lakini mkewe huenda huyu Melissa huenda amechangia nani Semeni kufanya hivi. Mimi na prove kwa sababu asingekuwa anamfokea fokea, kumlaumu, kumbeza, asingetokea haya. Mimi naona kama lawama zote tumtupie huyu mwanamke. Sijui wewe kwa upande wako unasemaje, lakini jinsi ambavyo Melissa alikuwa akimtreat Semeni, kuna uwezekano alikuwa akijisikia vibaya kwamba mbona mimi ni mtu ambaye napaswa kutunzwa, kuheshimiwa, lakini na nyanyapaliwa na mwanamke mwenzangu, vitu kama hivyo. So it is sadness series, inaumiza kwa kweli, lakini hakuna namna. Mimi ni kuache ukiwa unatoa maoni yako katika box la comments hapo chini, unieleze vile ambavyo imeguswa na msiba au misiba ya watu kadhaa, Tina, Abigail pamoja na Semeni.
Drop hapo ili kila kitu kikae sawa. Make sure una subscribe, una like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm your Timothy. See you until the next time. Ciao.